St. Mary's, kwa sababu tukiwa Malava kule kwa matanga, mtu anasimama tu mwanasiasa, kelele pere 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 pere. Sasa what solution are you offering? Mdomo tu kelele, mwingine tu pang'ang'a Khalwale. Oh, wewe Duale nitakusummon. So when you summon Duale to Senate, are you solving the problem? Governor amemuita hapa, wamekaa, Bishop amekuja na maneno imeisha. Solve things professionally. Mwisho kabisa, Mwangangi, nakushukuru. Sisi we are county number 2 kwa hii maneno ya wasichana hii. Lakini please wanaume, tuweke effort the correct direction. Tusiweke effort kwa watoto wa shule hawa. Hiyo nguvu upeleke correct direction. Peleka kwa bibi yako. Wachana na mtoto wa shule. Sasa hii watoto wa shule SHA mko ndani. Na mimi gavana ni assign hao watoto wote tu register na Ministry of Health, tupatiane data. I know the data is there and the first lady is working on it. Lakini tuweke effort ili tusaidie watoto wetu. Kwa hayo mengi sana nimeongea vibaya. Na nurses nyinyi mumesema, Mwangangi amesema hapa fraudsters, eh? Unajua gavana tukikaa pale ameniambia wa hii health sector mabilionea wamekuwa wengi kukula pesa ya mgonjwa. Hata mtoto wako atakuwa anatoa tu makamasi kwa shule, unasomesha, unalipa school fees mingi, unashangaa huyu Johnny mbona hakui namba 1 kwa class? Kumbe ni pesa ya haramu, eh? Pesa mbaya, si ndio hivyo? Sasa nurses, you help us in fighting fraudulent claims. Kwa hayo mengi sana, mimi mtoto wa pastor nimeongea vibaya, na Madam Mwangangi ilibatizwa River Jordan penye Yesu Kristo alibatizwa, so maneno yako imeingia vizuri sana.